Labda kwa familia ya kina Sungusia, karibuni sana kwa sababu mmetujoin hands kwenye hii, though mnatuondolea binti yetu. Hatuna shaka kwa sababu Bwana MC tangu Septemba mwaka jana ndipo nilipowasikia hawa akina Sungusia.
Ndio. Okay.
Lakini ujumbe niliupata kutoka kwa muhusika mwenyewe. Na mimi nyumbani kwangu nina taratibu moja. Ukimaliza degree yako niletee ujumbe wa aina hii, nitaupokea.
Okay.
Bahati nzuri alipomaliza degree ya kwanza hakuniletea. Degree ya pili nikasema sawa, hiyo haina tatizo. Lakini nadhani unaelewa kila mmoja, especially kwa kina baba, you tend to have a number of questions.
Sure.
Na mimi nilimuuliza maswali mengi sana. Key questions zilikuwa 6. Lakini 4 alinijibu, 2 alishindwa. Sasa 2 alishindwa, leo nitasema yale maswali yangu yalikuwaje.
Okay.
La kwanza ilikuwa una uhakika katika yale 6. La pili, umekuwa determined. La tatu, unaelewa unakoenda. La nne, are you serious? Kwa sababu hilo mara nyingi yeyote atakayeulizwa kama are you serious, sidhani kama atajibu. Sana sana atarudishia kwamba I am serious.
Yeah.
Lakini hayo ndio yalikuwa ni maswali yangu yale manne ambayo yalijibiwa.
Okay.
Sasa baada ya hapo nilisoma saikolojia kidogo duniani. Nikasema okay, are you so certain huko unakoenda umejiandaa kikamilifu kuishi na zile changamoto mbalimbali za kimaisha? Hilo halisita. That was question number 5. Alafu number 6 ni kwamba okay, sisi sasa kwa upande wetu hapa unatuachaje? Kutuachaje hilo kidogo ni gumu, na niliona kwamba ni swali gumu zaidi kuliko kawaida. Labda wakati nazungumza haya, naomba mabinti zangu waje hapa wengine ili wanisikie, kwa sababu anayejifahamu kwamba ni binti yangu aje hapa.
Mabinti wa mzee Shango njoni.
Ni kwa sababu tangu mwaka 2004 nilipoona kidogo wameanza kuwa na senses za kufikiria, tukawa tunakaa vikao kwa kirefu sana, vikao vya kujenga umoja ambavyo vimejaribu kuwaunganisha wao kama mabinti, lakini na sisi kama familia. Hasa hilo ni kwamba unapoenda kwa kina Sungusia unatuachaje, inakuwa ni gumu sana kulijibu kwa sababu linagusa nafsi yake na nafsi zetu pia. Sisi akina baba kama hatufahamu, mimi nawakumbusha kitu kimoja. Hakuna baba anayekuwa happy binti yake aondoke, ila akina mama kwa kimbelembele chao huwa wanapenda.
Sasa itakuwaje?
Akina mama huwa wanapenda kwamba nenda nenda nenda, lakini sisi akina baba wako tuna resist sana.
Kwa kweli.
Kutuachachaje ilimaanisha huko kwamba sawa unaenda, sasa sisi tutafanyaje? Ndio hilo ambalo nilikuwa najaribu kuliangalia. Kwa upande wake alishindwa kulijibu, na nikasema okay, basi leo maana yake ilikuwa ni kwamba okay, kuna unity fulani ya kifamilia. Dada mkubwa alipoondoka alienda kwa kina Kijo Bisimba. Nikasema sawa, lakini ndio maana ninafahamiana sana na wajukuu zangu. Ilinichukua muda mwingi sana kuweza kurecover kwamba is it true ameshaenda? Kila mmoja ana assignment yake katika maisha ya kindugu kwa upande huo. Lakini kikubwa tu ni kwamba wewe umeamua Kupotelea kwa kina Sungusia, nenda. Ninajua wamekukaribisha, watakukaribisha vizuri. Hawana tatizo na wako vizuri sana. Nimepata siri zao kwa kupitia Mshenga. Mshenga tumekuwa tukizungumza mambo makubwa sana, mazuri sana, lakini yote yalikuwa ni ya heri. Kikubwa tu, these are the guys. Nadhani huwa kuna mahala kila mmoja anakuwa ni mshauri kwenye maisha ya wengine. Mimi nadhani disappointments za kwanza utakazozipata ni kukubali ushauri wa aina hiyo. Focus to your attention, angalia umewaachaje hawa ambao wako hapa, kama dada zako, kama wadogo zako. Nadhani hilo ndio la msingi zaidi. Kingine cha pili, labda tutazungumza siku nyingine, huenda Jumamosi tukipata muda, lakini kikubwa kwa sababu umetupa nafasi, basi tuseme haya. Ni kwamba kuna mambo mawili tu ya kuweza kujifunza katika maisha, especially kwa ladies. Ni ile past experience yako na unavyofikiria future iwe. Lakini tunaishi leo. Sasa if that's the case, then ni vizuri ukawa determined kuhakikisha kwamba maisha yako yanakuwa yamenyoka, yanamesonga mbele. Huwa nasema hivi, hasa hilo ni la kwangu peke yangu, msiniige. Huwa nasema hivi, mimi hawa tangu wamezaliwa huwa sijawahi kuwachapa. Unajua wazazi wako wanachapa sana. Sijawahi kuwachapa. Lakini nilimwambia huyu, sogea mbele. Akivuruga kule nikaprove kwamba amevuruga na kwenda na bakora na mcharaza mbele ya mume wake. Na wewe ni hivyo hivyo.
Makofi.
Kwa sababu hujawahi kupata kiboko kutoka kwangu. Sasa usivuruge kule mbele ya safari. Utakapovuruga, ukilivuruga nitakuja na bakora. Unajua kuna ile haki tumepewa na Mungu. Sio? Kwenye Bible kuna corporal punishment. It is there. Sasa nani wa kukuadhibu ili unyoke? Sio? Ni mzazi peke yake, hakuna mwingine. MC, naomba kuishia hapa kwa sababu nimezungumza mengine yamekera kidogo.
Jamani, naomba kila mmoja aseme nice. Makofi mengi kwa baba tafadhali. Huyu mzee ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo hapa pia tulikuwa tunapata shule, tunapata dawa, eh? How was it? It
That was touching.
was touching.
Yeah.
But it's all for good, right?
Yeah, it's for good. I'm glad.
Asante sana. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maneno mazuri kabisa ya baba mzazi, mzaa chema, yalikuwa ni maneno ya baraka hayo, na binti mwenyewe anasema it was touching but it's all for good, yote ni ya heri.